Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, nikiweza kukusogezea kile ambacho kimejiri kwa siku ya leo katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Unafahamu ya kwamba leo Tanzania ilikuwa ikiweza kushuhudia hatua ya makundi ikiweza kuanza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo klabu ya soka ya Tanzania Young Africans ilikuwa ikiweza kushuka dimbani kucheza mchezo wake wa kwanza ikiweza kuwakaribisha Al Hilal Omdurman, mchezo ambao umepigwa kwa majira ya saa 10 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo Young Africans wakiendeleza kumbukumbu mbaya mara baada ya kuweza kutoka kupoteza mechi mbili katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, wanapoteza mchezo wa tatu ikiwa ni mchezo wa pili kwa Omdurman wakiweza kuwaadhibu klabu ya Young Africans baada ya miaka miwili kukutana katika nafasi ya kuweza kufuzu katika hatua ya makundi kuingia katika klabu bingwa. Young Africans walitolewa hapa nazungumzia na klabu ya Al Hilal Omdurman. Kwa siku ya leo Young Africans wamepoteza pointi 3 mbele ya klabu ya Al Hilal, magoli mawili ambayo yameweza kufungwa katika kipindi cha pili na kuwafanya Young Africans kuondoka vichwa chini wakijiuliza mbele ya kocha mpya ambaye ameweza kupewa jukumu la kuiongoza klabu ya Young Africans. Sasa ninayo hapa taarifa kuhusiana na kile kilichoweza kujili na maamuzi ya klabu ya soka Young Africans. Wameweza kuzungumza yapi, lakini pia Haji Manara ameweza kutoa tamko lake na yeye utakwenda kujua hapa hapa. Ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Karibu kwa mara nyingine tena, tuzungumze kuhusiana na michezo. Klabu ya soka Tanzania bara Young Africans wamepoteza mchezo wao mbele ya Al Hilal Omdurman, magoli mawili yakiweza kupigwa. Yanga yapigwa kipigo kitakatifu dakika ya 63 Koulibaly akiweza kuwaandikia Al Hilal, lakini Mozamil dakika ya 90 akiweza kuwachakaza Young Africans kwa mabao yale ambayo ameweza kupatikana katika mchezo huyu. Unaona bana. Sasa unaambiwa watu wameanza kumisi kocha Miguel Gamondi wakidai ya kwamba Gamondi kaondoka na pila lake. Ni huzuni na taabu kweli kweli kwa kile ambacho kinachoonekana katika hapa nazungumzia michezo huu ambao umechezwa. Lakini jambo ambalo limeweza kujitokeza katika mchezo huo ni kiwango cha Prince Mpumelelo Dube. Ni kama Yanga bado hawajataka kuamini kwamba Dube yule ambao walikuwa wakimdhania katika kikosi cha Azam si Dube huyu ambaye kwa sasa anaonekana ndani ya kikosi chao. Inaelezwa kwamba Prince Dube ambaye ni moja kati ya washambuliaji ambao wanapewa nafasi kubwa katika kikosi cha klabu ya Young Africans, lakini nafasi ambazo anazopewa hakuna ambacho anachokifanya. Sijaona mpira wa Kijerumani mpaka sasa, labda kama wenzangu mmeona. Wakati mwingine tuwe wa kweli tu, Yanga kuna kitu kimepungua. Quality ya wachezaji peke yake haikufanya ushinde mechi ya mpira wa miguu. Yanga bado wanakosa intensity ili kuamua huu mchezo. Kipindi cha pili wanatakiwa kuongeza intensity katika michezo inayokuja huko, lakini kwa Dube bado kuna jambo lolote ambalo ameweza kulifanya. Lakini Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Young Africans kwa kipindi kile cha nyuma, kwa sasa yupo katika idara hiyo. Unaambiwa Manara ameweza kutoa maoni yake kwa kile kilichoweza kutokea. Haji Sunday Manara, afisa habari wa zamani wa klabu ya soka ya Young Africans, ameweza kuzungumzia matokeo ya Young Africans kwa kupoteza mchezo Huo mkubwa ambapo ameweza kuzungumza na kuandika alhamdulillah, acha nikalale tu. Unaona bana, akiweza kuzungumzia kuhusiana kile kilichoweza kutokea katika siku hii ya leo katika mchezo huu ambapo dakika 14 zilizopita ameweza kuandika Young Africans bado tuna swali la kujiuliza katika kikosi chetu juu ya mustakabali wa timu yetu. Mpaka sasa timu yetu imeshindwa kuweza kucheza vizuri, tunabutua butua, hakuna mpira wowote ambao tumeweza kucheza kwa siku ya leo. Tulitegemea tutapata mpira wa Kijerumani bora hata ya Gamondi, ambapo ilikuwa ikidaiwa kwamba wachezaji wanashinda katika kumbi za starehe, bora hilo kuliko haya ambayo yanaonekana hapa. Kocha anashindwa kubalance timu, timu imemshinda, kiwango chake ni duni kabisa kuifundisha klabu ya soka kama Yanga. Nafikiri ni muda sahihi wa kamati ya utendaji kuweza kufanya mabadiliko ya kocha mpya, kwa sababu kocha huyu hana CV ya kuifundisha klabu ya soka kama Yanga kutokana na CV yake. Ukirejea katika kauli zake, kocha huyu alikaliliwa akisema ya kwamba yeye bado aoni kile ambacho anakiona kwamba aoni kama yaani yeye anajiona kwamba bado ni mdogo kwa klabu ya soka ya Yanga kuifundisha, kwa kauli yake ambayo aliweza kuitoa akisema ya kwamba pengine ndio mara yake ya kwanza kucheza katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hana uzoefu huo ambao Young Africans ambao wanaohitaji. Ilikuwa inaleta maswali mengi kwa mashabiki wa soka wa Young Africans, ilikuwaje? Ni nini kilizingatiwa kwenye kumpata kocha huyu ambaye anadaiwa ya kwamba anaiongoza klabu ya soka ya Young Africans? Engineer Hersi anayo maswali ya kujibu kwa wananchi kwa kile kilichoweza kutokea katika mchezo huo, ambapo hapa nazungumzia wakiweza kuzungumza namna gani ambavyo kilichoweza kutokea. Nyie mbona hii Yanga ya Mjerumani imezidi kuwa mbovu? Unaona bana, anaandika mchambuzi Hans Rafael anasema kwamba binafsi sijaona chochote kipya kutoka kwa Sead Ramovic, sijaona swaga na mbinu mpya kutoka kwake. Siku zote kocha mpya akiingia, kila mchezaji hujitoa ili kupambania nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza, ila leo ni kama wachezaji wa Yanga walimuwaza Gamondi. Yanga ya leo wamevuna walichopanda, poor performance, akiweza kumaliza kwa kuandika hivyo na kusema ya kwamba hakuna alichoweza kukiona kwenye hilo. Anasema ya kwamba alirudia andiko lake ambalo aliandika Hans Rafael na kusema kwamba kesho kwa Mkapa hapatoshi, Yanga wanakipiga Al Ahly ya Sudan. Al Ahly wanafanya vizuri sana msimu huu wakiongoza ligi ya Mauritania. Al Ahly wana kikosi kizuri chenye wachezaji wengi wazuri, ila kesho Yanga wanatakiwa kuangalia kwa umakini jina la huyu kijana hatari kutoka Mali, Adama Coulibaly. Coulibaly ni mshambuliaji hatari wa pembeni ambaye anatumia nguvu na mguu wa kushoto kuingia ndani kufunga magoli, na ndio kilichoweza kutokea katika.